Hayo mafuta inabidi nijue kazi ambayo wewe unaenda kuyafanyia, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukayachukua alafu yakaenda kukuletea shida.
Okay. Okay.
Hayo mafuta yana shida, hayachukuliwi kirahisi rahisi.
Mm.
Umeona eh?
Mm.
Sasa yani likakosekana jibu la moja kwa moja kwamba mimi hayo mafuta nayataka ya kazi gani.
Okay.
Jibu limekuja kwamba ni bibi yangu anayataka hayo mafuta, anaumwa, yupo kitandani.
Yeah. Mm. Okay.
Unaona eh?
Mm.
Nikasema basi kama imeshindikana kwa leo, labda nije kesho.
Mm.
Kwa hiyo hayo mafuta yapo?
Yeah.
Anakuambia mafuta yapo, utayapata, haina shida.
Mm. Okay.
Na hayo
Mm.
mafuta
Mm. Okay.
waga yanauzwa pesa ndefu sana. Sasa hiyo bibi yako ana hela?
Yeah.
Pesa anayo?
Mm.
Akaniambia pesa ipo, pesa haina shida.
Mm. Mm.
Shilingi ngapi? Akaniambia 500,000.
Yeah.
500,000.
Mm.
Kwa hiyo 500,000 napata hayo mafuta.
Okay.
Hiyo haina shida kabisa.
Yeah.
Sawa sawa. Nenda kamuulize bibi yako hayo mafuta anayataka kwa kazi gani.
Yeah.
Akasema haina shida. Sasa hapo moyo umekuja, yani nimepata mzuka fulani, munkali, morali.
Morari. Pesa hii hapa inakuja.
Yani pesa hii hapa, yani mimi ndio mimi, yani sasa hapo mzee, yani hapo ndo safi sana.
Mm. Mm.
Maanake hapo kulikuwa kuna nini wanaita klabu.
Okay.
Ni mara moja moja nilikuwa nikipata hela, kuna washikaji wako pale kazini pale, kwa tunaenda klabu fulani inaitwa kuna Villa Park, alafu kuna yani pale pale Villa Park kuna klabu nyingine, yani zimeangaliana zile klabu mbili, alafu zote zina yani zote zina yani ziko kwenye hot yani.
Mm. Mm. Ah, zote ziko on fire.
Yani zote ziko vizuri. Yani leo sasa hivi uko Villa unapiga mangoma afu mzuko unakuingia sema ngoja niende hivi.
Yeah.
Yani hapo hapo unatoka ni kwenye hiyo, unatoka Villa unaenda, yani ukitoka tu nje unaenda kwenye klabu nyingine ile pale.
Kuna hiyo nani nyingine. Okay, ambayo ziko jirani pale.
Ziko jirani sana. Baadaye nikipata jina nitakuja kuitaja manake
Mm. Na mwenyewe naikumbuka lakini sio kama nimewahi kwenda.
tutaipata kwenye comment.
Kwa sababu si Mwanza tu maarufu zile. Ukitoka kwa mfano Rock City Mall pale, unashuka ile, unaanza kukutana na hiyo nyingine kwanza. Alafu ndo inakuja nini, ndo inakuja Villa.
Itakuwa ndio hiyo bana.
Ndo hiyo hiyo. Sema mwenyewe jina yake limenitoka kidogo.
Yaani hizo mbili zilikuwa zina kwa wakati huo, sijui sasa hivi.
Yeah.
Yaani ziko zinakimbizana sana.
Yeah.
Yaani ni kama kinywaji fulani na kinywaji fulani vinajulikana kwenye ushindani.
Yeah.
Mtu ukienda kuulizia kinywaji hichi kama hakipo unachukua kinywaji hichi.
Mm.
Nafikiri kila mtu anavijua hivyo vinywaji havina kilevi.
Yeah. Mm.
Ya iko hivyo. Kwa hiyo nikaa nimeshapata jibu, nikaona yani leo tu nimekuja hivi alafu mafuta nimeyapata.
Mm. Mm.
Alafu kumbe hata haikuwa haja jana kuwapa watu tenda.
Ilikuwa inaitwa The Kiss, The Kiss sijui. The Kiss, eh.
Unajua hapo mimi nilikuwa nataka kuitaja, alafu sasa kule kuna station inaitwa hivyo hivyo ya redio.
The Kiss, eh. Eh. Ile sina, ile ni Kiss FM.
Ile ni Kiss FM.
Ni Kiss FM. Eh.
Kwa hiyo sasa nikawa najiuliza ni The Kiss, maana nikawa jina linakuja lakini naona ile ni redio ile, sio club.
Mm. Eh, eh, eh.
Hiyo bana.
Okay.
Na
Mimi sio kama nilikuwa naenda, sijai kwenda club katika maisha yangu yote. Ila si Mwanza hii zinajulikana maarufu.
I say, yani ukiingia mule I say safi, yani safi sana, naweza kusema safi sana kwa watu wanaopenda starehe au mambo kama hayo ya club club.
Eh. Ah, wanaona nzuri yani.
Sio anaona ni penyewe.
Okay.
Safi sana.
Okay.
Yani pako vizuri.
Sawa.
Yeah, kwa hiyo sasa furaha kama zote.
Mm. Mm.
Yani sasa hapo nikawa bana, mimi The Kiss itanikoma, Villa itanikoma.
Okay.
Yani hiyo ndio kitu ambayo ipo akilini.
Mm. Okay.
Lakini sikuwa mtu wa totos. Yani mimi ni vitu fulani hivyo, nilikuwa mtu wa kula vitu vitamu vitamu tu, vyakula vitamu vitamu hivyo na mambo kama hayo ya kubeng.
Mm.
Nilikuwa bado mdogo of course.
Okay.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo ni ile vibe, kwenda kutafuta vibe, mle unakutana na watu tofauti tofauti.
Yeah.
Alafu ule mamtoni unini ambao nilikuwa naupenda tangu enzi upo mule.
Mm.
Alafu ukifikiria hapa shuleni ninapotoka, changanyikeni fulani hivi ya Mambele.
Yeah. Yeah.
Alafu na mule unakutana na watu wa Mambele.
Eh.
Yaani wewe mwenyewe unakuwa ni mtu wa Mambele. Nafikiri imeeleweka eh.
Yani inakuwa iko safi yani.
Yani kila kitu fresh.
Yani unafurahia maisha kifupi. Eh.
Kwa hiyo iko hivyo yani kuna vibe fulani ambalo yani ukikaa hivi unaona yani mimi ni Mnyamwezi fulani hivi.
Eh. Unajikuta Jay-Z fulani ambaye yuko Bongo kuna klabu ya Afrika Villa Park pale, kwa bahati mbaya tu.
Jay-Z fulani hivi. Amekuja kwa bahati mbaya. Amekuja kwa bahati ile.
Eh.
Puff Daddy fulani. Mimi napenda kutumia Puff Daddy kwa sababu mimi ni kijana wa zamani.
PDD.
P Diddy hiyo si wa vijana sasa hivi ndio wanamjua P Diddy.
Puff Daddy. Eh,
Lakini sisi wa zamani tunamjua ni Puff Daddy.
eh. Puff Daddy.
Sasa hivi ni Diddy, hiyo P Diddy haipo tena.
Eh, ni Diddy. Eh.
Ni Diddy.
Mm.
Kwa hiyo sasa mchongo ukawa upo hivyo.
Mm.
Nikarudi hiyo jioni nina mafuraha kama tele.
Mm. Eh.
Na wale washikaji zangu bana, sasa hapo nasubiria majibu nini ambacho wamekileta cha kwao.
Yeah.
Mimi cha kwangu kimeenda vizuri kama nilivyopanga.
Mm.
Ila hapo sasa ilikuwa nitakiwa niumize akili kutunga uongo mwingine ambao utamuingiza yule mtaalamu aniamini kama ambavyo nilimuingiza yule daktari ambaye alinifanyia mambo fulani ya nini ya mguu, mambo yakakaa sawa.
Mm. Mm. Mguu kukaa sawa, usipigwe sindano. Mm.
Hapo sasa nimekaa zangu, najua kule Mwanza kule kuna kwa kipindi hicho kuna utaratibu fulani yani wanaita kwenye yani kila kwenye mkusanyiko wa watu, yani mkusanyiko wa watu huwezi kosa mama fulani anauza uji.
Mm. Jioni. Okay.
Jioni unakuta yani ni uji fulani amazing sana.
Eh, wa ulezi, mara maziwa kidogo, karanga, vitu fulani.
Uji wa ulezi, hatari.
Go Afrika.
Kinyumbani zaidi.
Eh bana.
Kwa hiyo sasa mzee, unajua mi pombe sinywi kabisa.
Mm. Okay.
Pombe sinywi. Kwa hiyo ingawa kuonja onja ile na nishawahi kuonja, lakini kitu ambacho hakinitaki.
Okay.
Sio mimi sikitaki, ninapenda kunywa, lakini nafsi yenyewe hainipendi.
Okay. Mm.
Kwa sababu vibe la washikaji naona wanapopata vile vitu kidogo, vibe lao naona mbona kachangamka, na mimi nikiwa vile yani mbona safi.
Okay. Mm. Yeah.
Wana uchezaji fulani hivi mtu, unajua sasa hivi kuna nyimbo za Sauzi, yani mtu ananata na biti.
Amapiano sijui nini mapiano.
Yani mtu akishapata hiyo sasa ni ananata na biti mule mule.
Yeah, okay, sawa.
Alafu na mimi mwenyewe sasa nitanataje na biti mimi mwenyewe bila kujifyatua kidogo akili.
Mm. Yeah.
Nikijifyatua akili yani ninajifyatua natamani yani nikinywa ninatamani niende kichwa kile nikakibamize ukutani.
Okay.
Ili kile kitu ambacho wao wanaita ni vibe kitoke, kisiwepo, kwa sababu mimi sijui niseme badala ya kulewa ninapata kizunguzungu.
Okay. Mm.
Sasa sijui ndio hiyo stimu wao wanaitafuta ya kizunguzungu badala ya nini?
Ah, sawa. Okay, sawa.
Tuachane na hiyo.
Sawa.
Kwa hiyo mzee, niko zangu hapo center napiga kikombe changu cha uji.
Mm. Yeah.
Ndio vibe hilo, maanake mimi sinywi pombe sasa nitaenda wapi?
Yeah.
Sio mzee wa mademu, lakini ni mzee wa vitu kama hivyo, vitu vitamu vitamu.
Okay. Yeah. Vitu vika
Napiga zangu kikombe cha uji, vitumbua viko hapo pembeni, samaki wa kukaanga wapo.
Mm.
Nyumbani kule uhakika, maanake ushaacha hela kule.
Yeah.
Hauna stress. Sasa hapo utawaza nini kingine?
Okay. Ni kufurahia maisha.
Ni kufurahia maisha.
Eh bana.
Unakaa hivi unawachola watu. Alafu kuna design fulani mtu ukiwa na hela, hao ambao wana hela, yani kila mtu unamuona ni pimbi.
Eh. Mm.
Yani wewe una hela mfukoni. Alafu watu awe na hela siwe na hela unamuona kila mtu yani kama pimbi fulani hivi, yani unaona hawana hela.
Kama wote hawana. Okay.
Alafu unatamani, yani wewe unatamani unajua kwamba wewe una hela kuwazidi.
Mm.
Alafu wewe unaweza kupata kitu chochote unachokitaka ambacho wao hawawezi kukipata.
Okay. Okay.
Ndio pesa ambavyo ina nanili.
Yeah.
Kwa baadhi ya watu, sio wote, lakini kuna wengine wanaweza kuicontrol hela, wengine hawawezi.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo hapo nawasubiria wale washikaji hao.
Sawa.
Ya, namba zao ninazo kwenye simu, ila sikusema mwanzo kwamba kila mtu alinipa namba yake.
Yeah.
Namba ninazo, nishawapigia, nasubiria kila mtu aje na ripoti.
Mm. Okay.
Umeona eh?
Mm.
Kwa hiyo wakawa washikaji watatu na mimi mwenyewe ni wanne.
Mm.
Wakaja mmoja mmoja hapo, tulikuwa kama tulivyoahidiana, tukajikusanya hapo mzee.
Mm.
Kila mtu hatukuwa na haraka kwa sababu kila mtu najua kila mtu ana majibu mazuri.
Yeah.
Hata kama kila mtu anakuwa na jibu baya, lakini mimi tayari nina jibu zuri.
Okay. Mm.
Ambalo nishapata pa kuanzia.
Okay.
Kwa wale washikaji wakaja, piga kikombe chao cha uji, mwenye kwenda kunanilii kuboost akili kidogo ana boost, lakini sio kwa kiwango ambacho kitamteka mpaka ashindwe kukumbuka kumbukumbu ya kilichomleta pale.
Mm. Okay.
Ilivyofika mida bana, hii mida inafaa kwenda kuongelea jambo letu, tukajipindua mahali kidogo, tukaanza kuongea, Tukaanza moja mmoja.
Mm. Mm.
Mimi sasa ndio kiongozi, inabidi niwaulize wao kwamba we mjomba umefikia wapi kwenye ile swala ambalo tumelipanga.
Okay. Mm.
Bana, mimi nilichofikia, mmoja akaambiwa bana, hayo mafuta yanapatikana sehemu
Mm. Mm.
moja Bariadi huko.
Yeah.
Sijui ni Bariadi, sijui ni wapi.
Mm.
Panaitwa Gamboshi. Kuna kijiji kinaitwa Gamboshi huko.
Okay.
Ni kwanza nilivyosikia hilo jina hilo nilishtuka.
Mm.
Okay.
Kwa sababu hapo kabla kuna yani ukisikiaga hilo jina hilo kuna namna fulani, kuna picha inakuja tu ya kuogofya.
Uchawi fulani wa hatari.
Uchawi, mambo ya kutisha.
Eh.
Alafu kuna mjomba alikuwaga anazungumzia mambo ya huko.
Mm.
Watu kidogo ikawa imewashtua kuhusu hiyo jambo. Kwa hiyo kila mtu akawa akisikia hicho kitu anaogopa.
Okay.
Kwa na mimi mwenyewe nikafikiria picha ambayo niliipata kuhusu hilo jambo na jinsi yule mwamba alivyokuwa anasimulia ambaye anadai kafika huko.
Mm. Mm. Mm.
Niliogopa sana. Sana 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 sana. Kafika Gambo shehe.
Mm.
Mjomba mwingine huyu akasema bana, mimi nimeenda kwa mtaalamu fulani kaniambia hicho kitu kipo wapi?
Mm.
Kipo Pemba.
Okay.
Pemba au Zanzibari.
Okay.
Kule bana kuna watu fulani wanakuaga na wanaita nini hizi? Wanapandisha.
Majini.
Kwa hiyo akipandisha ana uwezo wa kufanya nini?
Mm. Mm.
Wa kukuelekeza mahali kitu unachokitafuta kilipo.
Mm. Mm.
Wa kukuelekeza mahali hicho kitu unacho nani kilipo.
Mm.
Huyu mwingine akaja na hoja yake kwamba bana, mimi nimeambiwa hicho kitu kinapatikana chini ya bahari.
Mm.
Unaona eh?
Mm.
Chini ya bahari.
Mm.
Kwa kila mtu hapa anaambiwa, kaambiwa na mtaalamu, sio kwamba ameulizia, kaambiwa na mtaalamu.
Okay.
Kwa hiyo huyu wa chini ya bahari akaniambia kwamba inatakiwa utafute watu wenye utaalamu wa yani wenye utaalamu wa kukupeleka huko chini ya bahari ili uende ukachukue.
Kuzimu.
Yeye alisema chini ya bahari, hakusema kuzimu.
Hakusema kuzimu.
Chini ya bahari.
Lakini nahisi alimaanisha hivyo
Labda, lakini yeye alisema chini ya bahari, lakini ndio tafsiri ambayo nilikuwa nayo kwa kipindi hicho.
kipindi hiko. Okay.
Ila kwa sasa hivi kwa kadri story ambavyo tunazidi kuzisikia pengine ndio kuzimu.
Okay.
Kwa hiyo sasa pale wote walikuwa hawa, yani ni kama vile kuna mwanga mwanga unaanza kupatikana.
Mm.
Nikamwambia na mimi mwenyewe nimeenda mahali nimeambiwa bana hayo mafuta yapo kabisa.
Mm.
Lakini nimeambiwa kwamba niende, nikawaambia situation ambayo nimekutana nayo kule, yani kitu ambacho kimenitokea kule.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawaambia hapa inabidi tushare mawazo, tulinganishe mawazo ili twende tukamwambie yule mtaalamu kwamba ni kitu gani ambacho kinamtesa bibi ili tumletee hayo mafuta anaenda kuyafanyia kazi gani.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Hilo wazo zuri. Wote wakaafiki kwamba hilo wazo ni zuri kwa sababu wewe mafuta umeyapata, tuanze na wewe.
Yeah. Okay.
Tuanze na wewe ambayo mafuta umeyapata, tuangalie namna ambavyo unaweza kufanya nini kuyapata.
Yakapatikana. Mm. Mm.
Na gharama nikawatajia.
Yeah.
Kila mtu akataharuki, mbona ni pesa ndefu sana hiyo.
Yeah.
Kwa kipindi kama kile 500,000 ni pesa fulani nyingi sana.
Yeah.
Nikamwambia hilo halina shida kwa sababu haya mafuta hela hiyo ipo.
Yeah.
Kwanza wale wakaanza kushangaa, hela hiyo ipo.
Okay.
Mimi hela naweza kuipata. Manake sawa tunakula vibatabata vya hapa na pale, lakini havilingani na pesa ambayo yani inaweza ikafikia kiwango hicho ambacho mimi nimekitaja.
Mm. Okay. Sawa.
Kwa hiyo mwisho wa siku
Mm.
ikaonekana kwamba labda tuanze na mimi mmoja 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 ili tuangalie kama tunaweza tukapata hayo mafuta.
Okay.
Nikaambia kwamba mmoja akashauri kwamba twende wote, ila mimi nikamwambia kwamba tukienda wote inaweza ikaleta shida kwa sababu mimi ndo ambaye nilikuwa natafuta, alafu sasa hivi tunaenda wote inaweza ikaleta kitu kingine cha utofauti.
Yeah.
Hii bana nitaenda mwenyewe kama ambavyo nilienda, nikiyapata yale mafuta nitakuja kuwapa taarifa.
Okay. Yeah. Okay.
Alafu wala akasema baada ya kuyapata hayo mafuta nini ambacho kita nanili?
Mm.
Nikamwambia mimi nitawapa majibu baadaye kwamba nini ambacho kitatokea.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo hapa The Kiss kwa sana, The Villa kwa sana.
Okay.
Sawa sawa. Kesho nikapanga kwamba nitaenda kule asubuhi. Na kitu ambacho mimi nilikuwa nimekipanga, nitamwambia kwamba mzee nani, bibi yangu anataka yale mafuta kwa ajili ya kupaishia ungo.
Mm. Okay.
Kwa ajili sasa aliniuliza kwamba mwanzo yule mzungu alikuwa kishanipanga. Lakini yule mtaalamu aliniambia kwamba una uhakika kwamba haya mafuta ni ya kwenda kufanyia hicho kitu?
Yeah.
Hapo nikashtuka kwamba kumbe haya mafuta yanakuwaga yana masharti au yana design fulani ya matumizi.
Yeah.
Yeah. Kwa kesho yake bana ilipowadia nikaenda kwa yule mtaalamu kwenda kuomba yale nini, kwenda kuchukua yale mafuta.
Mm. Okay.
Na mzigo upo kabisa 500,000.
Mm.
500,000 nayo mfukoni. Wala washikaji wale niliwaongezea hela kidogo.
Yeah.
Mwenye kufanya yake alienda kufanya. Kwa hiyo tunaanza kwa mmoja mmoja, mimi jibu nitakuja kufanya nini?
Mm.
Kuwaletea baadaye.
Mm.
Kesho yake nikaenda.
Ilikuwa ni maeneo fulani wanapahitaji kule Kisesa. Kisesa Nikaenda mpaka kule kwa yule mzee. Asubuhi ile nikaenda nikamkuta bahati nzuri ameshafungua, kuna wateja yule watatu. Ilipofika zamu yangu nikaenda kwa yule mzee.
Okay.
Kijana, umerudi? Ndio, nimerudi. Na nimeongea na bibi, amenipa maelekezo namna hayo mafuta anahitaji kwa kazi fulani.
Okay.
Pesa ile niliyokuambia unayo? Ndio, ninayo. Sawa. Akaniambia mafuta ukiyaona unayajua? Kitu kingine kigeni ambacho tena nilikuwa sikijui, unajua eh?
Okay.
Nikamwambia mafuta kiukweli sijawahi kuyaona na siyajui.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mimi nimekuja kwako ili wewe ndio kunipatie. Unipatie.
Okay.
Ah, kwa hiyo huyajui na hujawahi kuyaona? Nikamwambia ndio, siyajui na sijawahi kuyaona.
Okay.
Ah, sawa, nipatie hela yangu. Haya mafuta nakupatia, haina shida. Akafanya mambo yake anayoyajua, akafanya mambo yake anayoyajua. Akaniambia subiria hapo nje.
Ulimpa hela?
Hela nimempa.
500,000.
Sababu sasa si ndo mwanzo Kwa sababu hata hiyo 500,000 wakati naihesabu mjomba, kwenye milioni 1 kunakuwa kuna kibunda.
Okay.
Yaani ni kibunda hasa. Kwa hiyo ile hela ilinichukua karibu nusu saa mpaka kuja kuhesabu hiyo 500,000.
Okay.
Kwa sababu kwanza ni ugeni wa kuhesabu pesa nyingi. Kwa sababu unachomoa hela moja moja, unahesabu 10,000, 20,000.
Taratibu.
Taratibu sana usije ukakosea.
Okay.
Kwa sababu kwa mtu ambaye ni mjuzi wa hela ni anahesabu haraka haraka. Yaani dakika moja nyingi ameshahesabu milioni, unajua eh?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilihesabu ile pesa 500,000 kwa muda wa, yani kwa muda kama nusu saa.
Okay.
Lakini sio kwa pale, kule chimbo kule.
Okay.
Na ile hela bana niliacha kule kule mlimani.
Okay.
Sio kwamba nilikuwa natembea nayo nyumbani, inakaa kule kule. Kwa hiyo matumizi ya nyumbani huku nilikuwa natoa kiasi.
Okay.
Baba kiukweli hakuwa na ile kazi ya kusema kwamba ni kazi ambayo ina mnanili ya uhakika.
Ya uhakika.
Baba aliumba. Nafikiri mbele huko nitaiongelea, kutokana hapa nikaanza kuongelea masuala ya nyumbani tena ni muda unaenda.
Okay.
Watu wanataka tu kusikia mambo mazuri.
Okay.
Hawataki kusikia bana mimi nilikuwaga naosha vyombo, nafagia uwanja, nafanya hivi, si unajua zile. Yeah. Kwa hiyo nikampa ile hela pap, akanambia nitoke nje hapo amalize mambo yake.
Ukatoka nje.
Baada ya muda fulani akamtuma msaidizi wake, mwite huyo kijana. Kaingia ndani. Pale mazingira ni ya mganga kabisa kama ambavyo tunajua kuna ngozi imetandikwa pale.
Okay.
Akakaa chini. Kanipa, akaniambia bana, haya hapa ndio mafuta hayo uliokuwa unayatafuta. Kwa hiyo haya mafuta na masharti yake. Unaona eh? Utakapokuwa nayo haya mafuta usilale na mwanamke kwa muda wote ambao utakuwa nayo.
Okay.
Yaani mpaka yani kwa ule muda ambao ninayachukua pale mpaka ninapoyaweka nisiende kulala na mwanamke mpaka yale mafuta yaani yawe mbali. Nisilale na mwanamke, alafu hayo mafuta hayatakiwi kuonwa na mtu mwingine zaidi ya huyo bibi.
Okay.
Yaani na mtu mwingine aliyenituma ambaye hayupo kwenye hiyo system.
Okay.
Ehe. Hatakiwi kuonwa na mtu mwingine. Alafu hayo mafuta hayatakiwi kuwa karibu na moto.
Okay.
Ehe, akaniambia bana, mafuta yana tabia fulani, ukiyaweka karibu na moto kuna nafsi mule waga zinaongea. Yaani ukiyaweka karibu na moto hivi unasikia sauti zinatoka mule kwamba unatuunguza, unatuchoma, sijui nini, sauti nyingi tu.
Okay. Okay.
Yaani zinakuambia usifanye hivyo.
Okay.
Ehe. Nikamwambia sawa. Nikachukua yale mafuta kwa sababu nilikuwa nimeshaandaa kitu cha kuyabebea.
Yeah.
Niandaa hayo mafuta nikaweka kwenye nini, kawa narudi. Nikamwambia sasa amenipa mafuta peke yake. Wakati niliambiwa kwamba haya mafuta unapopewa,
Ongeza sauti.
amenipa mafuta peke yake.
Okay.
Wakati niliambiwa kwamba mafuta unapopewa unapewa na kitu cha kujizindulia.
Yaani kunakuwa kuna chupa zaidi ya moja.
Ni mbili.
Okay.
Ni mbili. Niliambiwa mbili.
Okay.
Au unapopewa upewe na maelekezo ya kujitoa katika ile hali baada ya kufanya kutumia.
Tumia. Yeah.
Unaona eh? Nikamwambia sasa mafuta kwa sababu yeye ameniambia tu kwamba ukijipaka ndio hivyo una disappear.
Yeah. Okay.
Kwa nikasema kwamba nikirudi nitaonekana nini?
Mimi ni sijui ni mshamba au sijielewi.
Yeah.
Ehe, kuona hebu ngoja tu niende. Kwa hiyo nikaondoka.
Okay. Mm.
Nikaenda
Yeah.
kwa sababu kuna aliniambia kwamba yale mafuta hayatakiwi kuonekana na mtu yoyote. Yaani kuonekana maana yake ni kwamba yako mfukoni, asione mtu yoyote. Yule mtu ambaye yupo kwenye mchongo au ratiba ya mafuta ndio yaone na huyo huyo mtu.
Okay. Mm. Okay.
Haitakiwi kuyashika hayo mafuta ukiwa umelala na mwanamke.
Mm.
Umeona eh?
Mm.
Haitakiwi hayo mafuta yanapowekwa yawekwe sehemu ambazo ni anasema yana najis.
Okay.
Yana najis maana yake ni kwamba labda kitu ambacho kimeshatumika kwenye hayo mambo ya ajabu au nguo yenye jasho hivi na hivi.
Mm.
Kuna namna fulani ambavyo yeye mwenyewe aliongea.
Okay.
Ingawa baadaye nilikuja kujiona mjinga.
Okay.
Kwa hiyo nikachukua yale mafuta.
Mm.
Hapo ilikuwa ni asubuhi kumbuka eh.
Okay.
Nikaona sasa haya mafuta niyapeleke wapi? Nyumbani pale anaweza akakamatika.
Mm.
Haya mafuta niyachukue nikayafiche milimani kule kule ambako naficha hela.
Okay.
Sawa sawa.
Mm.
Nikatoka.
Mm.
Nikatoka pale ambako nani huko nilikwambia ni Kisesa eh.
Mm.
Nikaenda mpaka nani ilipo nani center ile pale. Nikachukua taxi. Maanake sasa hapo useme upande nini, upande si pikipiki au daladala inakuwa sio, hela sipo.
Mm. Yeah.
Nimeshatoa 500,000 kumbuka hapo.
Okay.
Na katika matumizi ambayo tulikuwa tunatumia tulikuwa hata hatujamaliza milioni.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mzee moja kwa moja nikachukua taxi nikamwambia nipeleke Isamilo.
Yeah.
Nikaenda Isamilo pale nikashuka. Maana pale ni kama nyumbani, hata nikiingia hamna anayeniuliza.
Okay, okay.
Nikaingia pale, nikaenda kule kwenye uwanja wa nani, uwanja ule wa kucheza basket kwa juu kidogo hivi milimani kule, nikaficha yale mafuta.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikawapigia washikaji simu wale.
Mm.
Bana vipi, mko wapi? Niko sehemu fulani.
Mm.
Naomba tukutane sehemu fulani.
Yeah.
Yale mafuta bana mimi nimeyapata, lakini yako sehemu fulani ambapo mhusika anakuja kuyachukua aliyeniagiza.
Mm. Mm. Okay.
Maana sikuambia kwamba, maana wale wenyewe walishtuka kwamba wewe mwanangu mbona ni mdogo sana, au mafuta unatafuta nini? Unataka uende ukafanyie nini wakati mafuta yanatumika na wachawi?
Yeah.
Wewe ni mchawi?
Yeah.
Nikamwambia kuna mzungu ambaye anayataka haya mafuta, ibidi nimweke wazi.
Okay.
Lakini huyo mzungu sikutaka wakutane naye kutokana kwamba Wabongo sisi bana kuna vitu fulani ambavyo tunavyo, nafikiri inaeleweka.
Yeah.
Sio Wabongo, kuna watu fulani fulani hivi ambao ukimshirikisha kwenye jambo zuri atataka wewe utoke aingie yeye.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikamwambia kwamba mafuta yapo, mhusika anakuja kuyachukua. Kumbuka hapo nimewasiliana nao kwenye simu.
Okay. Okay, okay.
Kwa hiyo akaniuliza, kwa hiyo tunaenda tunafanyaje?
Mm.
Nikamwambia muda wa bata huu.
Mm.
Bata wapi sasa? Muda sasa bado mapema.
Yeah.
Sababu hata kusema uende klabu muda bado.
Mm.
Nikamwambia tu twendeni klabu tu mule mule klabu tukaona nini kinachoendelea.
Okay, okay.
Sawa sawa. Nishachomoa pale hela zipo, nimechomoa kiasi.
Kwa hiyo uliyapeleka wapi mafuta?
Nimeyaweka pale karibu na hela.
Okay.
Nimechukua yale mafuta. Yaani sijafungua hata kuyafungua mzee.
Mm.
Nimeyaweka pale pale karibu na nani.
Mm.
Kwa hiyo nikatoka. Nikachukua hela, nikawafuata washikaji wale.
Mm.
Nikafuata washikaji. Walikuja kwanza, sio kwamba mimi niliwafuata, walikuja kutoka kule, wakanikuta pale stendi, tukachukua gari hiyo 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 ambayo ilinanili, tukashuka nayo kule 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 klabu.
Yeah. Mm. Okay.
Klabu kwenda mzee, mambo aga yanakuwepo usiku, klabu nyeupe.
Okay.
Tukaona hapa haina issue. Twenzetu wapi? Twenzetu Tunza.
Mm.
Tukaenda kule Tunza kula upepo.
Tunza Beach.
Tunza Beach kula upepo na mambo ya ku refresh minds.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tumekaa, kila mtu yuko na mambo yake.
Aha.
Mimi simu kuna namba ikaingia kwenye simu yangu.
Kwenye simu yako.
Namba ngeni.
Ehe.
Nikanambia vipi?
Eh.
Safi. Ila sauti tu ilivyo na nini nikajua huyu ni ule mtasha yule.
Ehe.
Kaambia umefanikisha lile swala?
Mm.
Kaambia yeye nimefanikisha, alafu hapa kwenyewe nilikuwa nawaza namna ya kukupata.
Eh. Ehe.
Namna ya kukupata nikwambie kwamba issue ipo, mzigo uko tayari, yani ni wewe tu.
Mzigo uko tayari. Mm.
Nikaanza kujiuliza na maana huyu kajuaje?
Mm.
Kajuaje kwamba mimi mzigo ninao?
Ehe.
Da, nikaona ise, hawa watu ni watu fulani active sana.
Eh. Okay.
Yani ni watu fulani ambao wanajua itakalo kuja kutokea huko mbele ni nini.
Mm.
Si unajua zile watu fulani ambao wako makini.
Okay.
Kwa sababu mimi kitu yani sijamwambia lakini yeye keshajua bana mzigo upo.
Yeah. Yeah. Aya.
Kanipigia on time. Kwa hiyo mzungu akanipigia simu.
Eh.
Bana uko wapi? Niko sehemu fulani Tunza.
Mm.
Upo Tunza ndio.
Yeah.
Uko na nani? Nikamwambia niko tu na washikaji zangu hivi na hivi. Akaniambia najua mko watatu, yani naelewa kila kitu kinachoendelea.
Mm. Okay.
Mko watatu hapo. Naona jana mlifanya kikao, mlikutana sehemu fulani hivi na hivi. Akaanza kunieleza namna ambavyo vitu vilitokea jana.
Yeah. Okay.
Kumbuka jana tuliwasiliana kwenye simu kwamba bana tukutane pale ili tujadili hivi na hivi hivi na hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa iko hivyo.
Okay. Mm.
Kwa akatuambia kwamba bana jana mlikutana hivi na hivi. Mimi naelewa kila kitu, yani hata hapa nilipo mimi mbona nawaona.
Mm. Okay.
Nawaona yani msio na wasiwasi hapo mlipo, mpo kwenye mikono salama kabisa yani.
Mm. Mhm.
Hamna shida. Endeleeni kula bata.
Okay.
Endeleeni kula bata, lakini nitatuma hapo mtu atakuja, utamkabidhi huo mzigo.
Yeah. Okay.
Utamkabidhi huo mzigo ili tuangalie nini ambacho kinafanyika.
Mm. Okay.
Sawa sawa.
Mm.
Sisi tunaendelea, nikamwambia wale washikaji zangu nikawaambia kuna mgeni anakuja hapa muda sio mrefu, kwa hiyo nilikuwa naomba kidogo nafasi.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Na mazungumzo kidogo na huyo mgeni, kwa nilikuwa naomba nafasi, nikawaambia.
Au ukaambia washikaji. Mhm.
Maana sasa sikutaka wajue, maana pale kwamba labda kuna fungu lingine litatoka zuri.
Mm.
Alafu si unajua tena wale wanasema macho kuona, fungu limetoka zuri, alafu baadaye tena wana wanaanza kuwakatia kitu kidogo, ambie bwana usitutanie wewe.
Yeah, okay. Yeah.
Tumeona umechukua kitu fulani alafu sisi unatupa hichi.
Eh.
Hapana.
Eh.
Kuna watu ambao wana hiyo huka.
Okay.
Kwa hiyo nikamwambia naombeni nafasi.
Mm.
Nikamwambia bana, hii nafasi wewe ndio ungeenda kukaa kule, sisi hapa meza ishapendeza.
Yeah.
Yaani wewe nenda tu, meza ziko nyingi hapa, nenda sehemu fulani hivi, safi kabisa.
Yeah. Mm.
Nikaona ni wazo zuri.
Okay.
Nikaenda nikachagua meza nani safi kabisa, niko mwenyewe. Nikapiga tena simu. Nikapiga tena simu kwa ule mtasha.
Mm.
Piga simu ile, naambiwa na nini?
Mm.
Kwanza ile namba ilikuwa ni ya tofauti.
Aliyokupigia nayo.
Ni ya tofauti na ya hapa. Namba za hapa zinajulikana kwamba hii namba hii ni namba fulani inatoka mtandao fulani.
Yeah.
Lakini ile namba ni namba ambayo ilikuja na utofauti.
Mm.
Mimi ndo mara yangu ya kwanza naona hii namba mbona kama vile sielewi.
Yeah, okay. Mm.
Kwa hiyo sasa nikajiuliza huyu mtu hapatikani.
Mm.
Atajuaje sasa mimi nilipokaa ni wapi? Sinaweza kaenda kajichanganya tena kwa wale washikaji kaja kuwa shida.
Okay.
Kwa hiyo nikaendelea tu kukaa sababu mimi yule sinamjua.
Mm.
Hata kama ni mtu akija labda kuna mazingira fulani akija ni mtasha, mimi nitajua kwamba yule ni mtu ambaye ametumwa kwangu.
Mm.
Nikakaa macho yangu yapo sehemu ambapo ipo ambapo najua kabisa akija atatokea huku.
Yeah. Okay.
Huku naendelea kula vitu vyangu vitamu. Sasa hiyo mimi sinywi bia, vitu vyangu vitamu vitamu, na samaki samaki hizo za kukausha.
Mm. Okay. Yeah.
Kwa hiyo muda nimekaa hivi nikaona kuna mtu anakuja. Yule mtu alikuwa ni mtu tu wa kawaida.
Mm. Ni mbongo.
Mbongo tu, unaona anaangalia angalia, anaangalia angalia. Mwisho wa siku akawa ananiface mimi.
Yeah.
Maana pale watu wanaoingia ni wengi. Kwa hiyo nasema labda ataingia ni mtu fulani ni kama yule, lakini alikuja ni mbongo.
Yeah. Yeah.
Kaja pale mpaka mimi nilipo, vipi safi.
Mm.
Wewe ndio fulani najua.
Mm.
Kuna maagizo nimepewa na fulani.
Mhm.
Nafikiri wewe mwenyewe unaelewa. Ule mzigo nimeambiwa umeupata.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia yeye nimeupata. Uko wapi? Uko sehemu fulani. Tunaweza kwenda kuangalia. Nikamwambia hilo halina shida kabisa.
Mm.
Nikamuuliza sasa hivi, akasema yeye.
Mm.
Okay. Nikainuka vile vitu ambavyo vilikuwa pale, ile mambo mazuri yale nikaachana nayo.
Mm.
Maana najua hata nikija nitanunua vingine. Mzigo si upo uhakika, mwingine huyu hapa kaleta.
Yeah. Mm.
Maana yake alikuwa na kibegi.
Okay.
Tukatoka pale, alikuja na taxi.
Mm. Mm.
Tukaenda. Huyo jamaa hata hakuwasiliana na mimi kwa simu, alinifesi tu.
Okay.
Alipewa maelekezo labda huyu mtu yuko hivi na hivi hivi na hivi.
Okay.
Kutokana na appearance yangu jinsi ilivyokuwa.
Yeah.
Akaniambia mzigo uko mbali, nikamwambia sio mbali sana, ni sehemu fulani.
Mm.
Sawa.
Mm.
Taxi hazikuwa mbali, tukaenda nani pale tukachukua taxi.
Mm.
Tukaenda mpaka Isamilo. Nikamwambia wewe nisubirie hapa nje.
Mm.
Naingia hivi nakuja na mzigo.
Okay.
Akaniambia sawa. Nikamwacha nje hapo kwenye gari.
Mm.
Mimi nikaenda. Muda ni kama nyumbani. Bana vipi leo ufanye kazi? Bana mimi leo niko hivi na hivi hivi na hivi.
Yeah.
Kuna vitu tunaviweka sawa. Haina shida.
Okay.
Maana popote ambako unaona shikaji zako siku ile unawapa hai.
Yeah.
Sasa hivi mwanangu ushakuwa level zingine wewe, kuna hizo kutaniana.
Yeah.
Kaenda kule mlimani nikafukua, nikatoa kile kinanili kile, nikaongeza tena mzigo mwingine wa hela kuchukua.
Mm. Okay.
Kananilia hapo. Maana najua yani ni bata batani zinaisha hizi zinaingia zingine.
Yeah.
Nikafikia zile hela nikaweka jiwe.
Mm.
Nikachukua kile kichupa nilikuwa nimekiviringisha kwenye mfuko wa nailoni mweusi. Nikaweka tu mfukoni, maana ni vichupa fulani hivi vya dawa.
Mm. Okay.
Dawa hizi za watoto. Nafikiri kila mtu anaelewa.
Okay. Yeah.
Alafu kilikuwa kimejaa.
Mm.
Na maelekezo labda nilisahau huko nyuma. Niambiwa unajipaka tu mwili mzima, unajipaka mwili mzima.
Mm.
Ukishajipaka mwili mzima, yani hiyo unajipaka usiku mwili mzima.
Mm. Yeah.
Sawa eh? Ukishajipaka mwili mzima usiku, yani kuanzia hapo unasimama hapo kwa muda kama dakika 5 hivi baada ya kujipaka.
Mm. Mm. Yeah.
Muda kama dakika 5 usiku wa saa 6 ile kamili ukishajipaka unasimama muda wa dakika 5, yani saa 6 kamili ile inakukuta tu saa 6 kamili wewe ndo unaanza kujipaka.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo saa ambayo inaenda kuna nili wewe unakuwa ni mtu mwingine. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo kuanzia hapo unaona unajipaka kila kona ya mwili wako, kila kona, au mnakuwa wawili, mmoja anakupaka.
Okay.
Alafu yule mwingine akishakupaka ni kwamba ni ananawa na maji ya sabuni vizuri kabisa.
Yeah. Okay. Uh-huh.